Jumla ya watuhumiwa watano wamekamatwa kwa kuhusika na biashara haramu ya dawa za kulevya katika maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, akiwemo Richard Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mkazi wa Mbezi na Felicia Henry mwenye umri wa miaka 70, mkulima mkazi wa Luguruni wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo hii leo jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema katika operesheni iliyofanya mamlaka hiyo kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 2 Septemba mwaka huu, mamlaka hiyo imekamata jumla ya kilogramu 1815.
Nne, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya operation katika eneo la Luguruni Mbezi wilaya ya Ubungo na Magomeni wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na kukamata dawa za kulevya aina ya skanka vifurushi 1350 vyenye uzito wa kilogramu 1815 zikiwahusisha watuhumiwa watano. Dawa hizo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya nyumba zikiwa kwenye pakiti zilizofungwa katika vifurushi kwa kuzungushiwa karatasi ya nylon angavu, huku vikiwa na majina ya wauzaji wengine waliokuwa wanapelekewa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa watano waliokamatwa kuhusiana na dawa hizo wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na Felista Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguruni Mbezi wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Lakini pia mamlaka tupo kwenye mchakato wa kuendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ya dawa za kulevya, kwa sababu huyu tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfanyabiashara wa jumla ambayo hii biashara anaifanya kwa siku nyingi ya kuingiza dawa na kuweza kusambaza. Kwa hiyo tutaendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii, tunalinda Watanzania na tunalinda afya za Watanzania wasiathiriwe na hizi dawa za kulevya. Lakini pia wale wote wafanyabiashara wanaofadhili na kufanya hizi biashara za dawa za kulevya tutaendelea kuwakamata endapo hawataacha hii biashara haramu ya dawa za kulevya.
Aidha, kamishna ametoa wito kwa wafanyakazi wa forodha kuwa makini katika utendaji wao wa kazi, kwani baadhi ya wasambazaji wa dawa hizo wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali za usambazaji.
Lakini pia tutoe wito pia kwa watumishi wa serikali walioko mipakani, kwa sababu haiwezekani dawa nyingi kiasi hiki zinapita mipakani bila wao kuwa na uelewa nazo, bila wao kugundua, kwa sababu ni vifurushi vikubwa ambavyo vinapita mipakani na hizi dawa zinachanganywa pia na bidhaa nyingine zinazopita mipakani, na wale watumishi walioko kwenye mipaka hususan kwenye vituo vya forodha huwa wanakagua bidhaa zinazopita katika maeneo yale zinazoingia nchini na kutoka. Kwa hiyo lazima pia wawe makini kuhusiana na hili swala, na tunaendelea kulifuatilia kwa makini ili kuweza kubaini kama kuna syndicate ya wao pia kuhusika kuhusiana na hizi dawa zinazopita mipakani.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar.